Wakati ambapo anajiunga na klabu ya Barcelona, acha nikufungulie kodi kidogo. Mkataba wake wa kwanza kusainiwa kujiunga na klabu ya Barcelona ulisainiwa kwenye tishu wakati ambapo yupo zake hotelini wanapata chai kidogo na familia yake, na ikachukuliwa tishu ndio ukasainiwa mkataba bwana, na saini na nini zote zilimalizikia kwenye tishu ile ambayo ukimaliza kula unajifutia, lakini ulikuwa ni mkataba wa kwanza kusainiwa huyu mwanasoka ambaye kwa sasa ni mchezaji bora mara 6 wa tuzo ya mchezaji bora wa dunia. Namzungumzia Lionel Messi La Pulga. Kumekuwa kuna stori nyingi sana kwake kutokana na yeye na klabu yake, na ilisemekana kwamba tayari alishatoa taarifa kwamba anataka kuondoka klabuni hapo ifikapo majira haya ya kiangazi na usajili ukiwa umepamba moto kweli kweli. Sasa na story kumuhusu Lionel Messi, hapa unamuona akiwa kwenye uzi wa tatu wa klabu ya Barcelona, na hii imedhihirika na imeshathibitishwa kwamba Messi atasalia hapo mpaka ifikapo 2021 ndio atajua nini ambacho anaweza kufanya, lakini imetokana na kile kipengele cha kulipa sijui paundi euro milioni 700 bwana. Messi akaona acha nisalie kwanza, na hapa unamuona akiwa kwenye uzi wa klabu ya Barcelona. Hii ni jezi ya tatu ya ugenini mwanamchezo ambao Barcelona wameitambulisha bwana muda mchache uliopita, na ndio utakuwa uzi wa ugenini wa tatu wa klabu ya Barcelona, na unamuona hapa Lionel Messi akiwa amenyuka na uzi umempendeza kwelikweli, na imedhihirika kwamba ataendelea kusalia klabuni hapo. Lakini acha story hii bwana ni share na wewe mwanamichezo. Unajua Messi ni moja kati ya mtu ambaye ni mkimya sana, akiwa anasakata kabumbu uwanjani na maisha yake ya nje ya soka ni tofauti. Messi ni mtu fulani hivi ambaye ni mpole sana akiwa nje ya football, na hili tukio la yeye kuondoka klabu ya Barcelona alilifikisha pia kwenye familia yake. Kama ulikuwa ufahamu, alimuita bwana mke wake kipenzi chake Antonella Roccuzzo, bwana mwanadada huyu mrembo mwenye watoto watatu, akiwa amezaa na Lionel Messi La Pulga pamoja na watoto wake bwana Mateo, pamoja na Thiago Messi na mwingine bwana yule mdogo kabisa ambaye anafahamika kama Ciro. Sasa hawa watoto wake bwana, wakati anaizungumzia hili swala la yeye kuondoka, kilichotokea ni kwamba watoto na familia haikukubali kabisa Messi aikache klabu ya Barcelona bwana. Na hii pia inatajwa kuwa ndio sababu kubwa yeye pia kutaka kutulia kwanza klabu ya Barcelona mpaka msimu ambao unafuata. Na kilichotokea ni kwamba watoto wake walilia sana. Kwa mujibu wa ripoti tofauti tofauti zinadaiwa hivyo, watoto wake walitoa machozi baada ya kumsikia baba yao anataka kuondoka klabu ya Barcelona. Hata mke wake pia hakuridhia hili swala, na ndio maana pia Messi akaamua bwana, ukiachana na zile euro milioni 700, hata yeye mwenyewe pia hii familia yake imeonekana pia kuchangia kusalia Barcelona kwa kipindi hiki, na unamuona hapo kwenye uzi wake mpya. Lakini hii story nimeona ni share na wewe mwanamchezo. Ungekuwa wewe ni Lionel Messi, familia haitaki uondoke na wewe unataka kuondoka, ungefanya nini? Mimi naitwa Eid Mula, we out here.